Yaani hata kuna wale ambao waliambiwa kwamba hautaiona kitu kizuri kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hata waligonjeka wakaambiwa na madaktari ya kwamba hauwezi ukapona. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wamwambia kwamba wewe siku zako zimebakia 10 tu, kama Hezekia jinsi alivyoambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile ugonjwa ambao uko nayo kwa hakika huwezi ukapona. Praise God. Lakini leo nimekuja kuambia kwamba there is hope. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tumaini. Sijui kama tuko pamoja. There is hope. Hata kama walikwambia utapona, believe me there is hope. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nataka nisikie amen. Kama ni ukweli unasikia hili neno. Leo hii kuna watu ambao wanachukuliwa kama ile mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe hakuna kitu ya maana. Wakikutazama waoni kitu. Praise God. Maana mifupa. Wangapi umeenda pale Kiamaiko? Mbuzi zikishachinjwa napata kuna mahali tu hizo mifupa zinawekwa, hazina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Aidha umbwa akikuja ikule ni sawa, isipokuja pia ni sawa. Yaani haina kazi. Kuna watu siku ya leo wanaonekana kama watu ambao hawana manufaa kabisa, kama ile mifupa mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kustaajabisha kwamba there is hope. Kumbe mifupa mikavu inaweza ikaamka tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Tukisoma story ya Ayubu, nyinyi wote mnajua story ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikataliwa mpaka na mke wake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watoto wake wakaanza kumdharau. Praise God. Sijui kama tunapatana. Tunapatana? Ayubu alidharauliwa mpaka na mke wake mwenyewe, akamwambia wewe na wewe si mtukane tu huyu Mungu wako kwa sababu hakuna kitu anakusaidia naye. Praise God. But I want to tell you that there is hope. There is hope. Bwana Yesu asifiwe. Whatever you are going through right now, it is a sacrifice for where God is taking you. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka hata Yesu alijisacrifice ili mimi na wewe tuweze kupata uzima wa milele. Praise God. So kila kitu kiko na sacrifice. Haijalishi unapitia nini siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sadaka unalipa, maana mahali ambapo Mungu anakupeleka. Kumbuka zile mifupa zilibidi ziwe mikavu kwanza, watu wazikimbie, yani mpaka kusiwe na mtu yoyote ambaye kuna haja nayo, ili ziweze zipate uzima tena. Bwana Yesu asifiwe. So hata na wewe leo hii ni lazima tu kuwe jinsi ulivyo, maana mahali ambapo Mungu anakupeleka. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Whatever you are going through right now, hiyo ni sacrifice. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Haijalishi hata kama walikwambia utapona ni sawa, hiyo ni maneno tu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma is it? Tukisoma Job, I think in chapter 19. Job chapter 19 from verse 13. Nani amefika? Ehe. Kitabu cha Job 19 from the verse 13 nasema, ameweka ndugu zangu mbali nami na wanijuao wametengwa nami kabisa. Watu wa mbali yangu wamekoma, na rafiki zangu ni wapendao wamenisahau. Wakao nyumbani mwangu na vijakazi vyangu Wanihesabu kuwa mgeni, mimi ni mgeni machoni pao. Namwita mtumishi wangu wala anitikii, ingawa namsihi kwa kinywa changu. Pumzi zangu ni kama za mgeni kwa mke wangu, nami machukizo kwa ndugu zangu. Hata watoto wadogo hunidharau, nikiondoka huninena. 19. Wasiri wangu wote wanichukia, na hao niliowapenda wamenigeuka. Mfupa wangu unagandamana na ngozi yangu na nyama yangu, nami nimeokoka na ngozi ya meno yangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alikuwa hali ambayo hata ungetarajia kama angeweza kupata uhai tena. Praise God. Mpaka marafiki walimsahau. Alisema kwamba amesahaulika kama mfu. Ayubu alisahaulika kama mtu ambaye amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu amekuweka block siku 2, ushaanza wasiwasi. Umewahi sahaulika kama mfu? Yaani wewe tu ni kama maiti. Sababu madaktari walisema huyu mgonjwa ambao ako nayo kwa hakika hawezi ona kesho. Ama hawezi fika next week. Kwa sababu yale maneno walioambiwa au hata wakiwa nyumbani wanapiga tu hesabu jinsi watakavyokuzika. Bwana Yesu asifiwe. Maana walishaambiwa kwamba next week hautapita. Ayubu alisahaulika kama mfu. Praise God. Hata wazazi wanaweza kukusahau. Kuna wengi wamesahaulika na wazazi wao siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi wamesahaulika. Maana maandiko inasema, je, mwanamke anaweza akasahau mtoto wake ambaye amemzaa kutoka tumbo yake? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana anasema hata kama anaweza akakusahau, mimi siwezi kusahau. Praise God. Mungu hawezi akakusahau. Hata kama mama yako aliyekuzaa anaweza kusahau. Of which wengi wamesahaulika asubuhi ya leo. Kuna wengine hata wanazaliwa wanaenda wanatupwa kwa choo. Bwana Yesu asifiwe. Nimepatana hizo cases mingi sana. Hata kuna wengine tulikuwa tunatoa mtaro mahali hapa, tukapata watoto wawili ndani ya mtaro. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mama mzazi anaweza akakufanyia hilo kitendo ni sawa, lakini Mungu hawezi akakusahau. So whatever you are going through right now doesn't matter. Bwana Yesu asifiwe. The fact that they gave up on you doesn't mean God give up on you. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walikukata tamaa, hiyo haina shida. Mungu hajakata tamaa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunapatana. Ayubu anasema hata kama mti umekatwa, lakini ikipata harufu ya maji kuna uwezekano ikachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengi hata wamekatwa leo hii. Watu huko, kuna wengi hata wamefanyiwa ile mambo ambao wanafanyanga, unajua wewe mahali huko hautawahi onekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimekuja nikuambia kwamba kuna uwezekano utainuka tena. Praise God. Utainuka tena. Mahali ambapo uko asubuhi ya leo, hata kama umefinyika kiasi gani, haijalishi ni hali gani unaipitia. Wewe unajua ni hali gani unaipitia. Umepatana na advisors wengi wanakuambia hiyo naye ni ngumu, sioni kama utatoboa, sioni kama utaweza. But I want to tell you that it is possible. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Hiyo ambayo wanakuambia haiwezekani, kama mifupa iliweza kupata uhai tena. Unajua najaribu kupiga hiyo picha. Mifupa. Sawa, mifupa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe umesahaulika tu na uko uhai. Ile ni mifupa ilisahaulika, yani haiko. Ni kitu kishazikwa, kimesahaulika. Unajua kuna wengine hata wamezikwa wakiwa uhai leo hii. Wanasemanga tu wewe ulikufa, ni sawa tu na mtu ambaye alikufa sababu yuko hauna manufaa. Lakini piga hiyo picha, kama Mifupa mikavu, mifupa iliweza kupata uhai. Bwana Yesu asifiwe. I'm very sure wengine wengi leo ni kama hayo mifupa. Hata kwa jamii zetu, hata katika familia zetu, kuna wengine leo hiyo hawaonekani kama watu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi hawaonekani kama watu, yaani wewe hauna faida kabisa. Ndio kitu wanasema. But kumbuka ile mifupa kwa neno tu iliweza kupata uhai. So leo hii hata wewe mahali ambapo umelemewa, hapo mahali ambapo unaona umelemewa, kwa neno ya mchungaji wetu ambaye ako mahali hapa, kwa neno ama kwa maombi yako unaweza ukainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukainuka tena. There is no permanent situation in life. Sijui kama tunajua hiyo. Hautaishi ukiombaomba kila siku. Saa zingine hata amuka ambia tu Mungu, leo naye sitaomba. Si nimeomba mpaka wakanichukia, wengine hata wameniblock. Mimi leo sitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wakati mwingine unasema ukiona kwamba ni kama Mungu amelala, muamshe kama wale wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Walimwambia mchungaji, kwani hauna hofu ya kwamba tunaangamia? Wakamwamsha, lakini walikuwa naye hapo. Bwana Yesu asifiwe. So there is hope. Hiyo ndio kitu nimejifunza kwamba kumbe kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe. And I want to tell you that unaona hata mbegu wakati unapoipanda huanga inakufa kwanza. Sijui kama tunajua hiyo. Iwe mbegu ya mahindi, iwe mbegu ya nini, lazima ikufe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So hata wewe wakisema kwamba umekufa ni sawa, mwambie hata mbegu lazima ikufe kwanza. Na wakati inapochipuka, inachipuka ikiwa fresh. Bwana Yesu asifiwe. Wakati utakapochipuka, hautachipuka kwa jinsi wanavyokuona leo hii. Praise God. Unajua wengine wameomba mpaka wanaona ni kama Mungu anakawia sana ama Mungu ajibu maombi. Lakini niko na swali. What if hiyo wakati unaona kwamba Mungu amenyamaza ndio wakati anafanya mambo yako? Bwana Yesu asifiwe. Huko amenisikia. Robert, hiyo wakati unaomba, yani unapiga kelele kila siku, lakini unaona kama Mungu ajibu maombi yako. The question is, what if hiyo ndio wakati anakushughulikia? Praise God. Hiyo wakati, kama hiyo wakati ambao watu wamekutenga, unabaki peke yako, what if hiyo ndio wakati Mungu anakushughulikia? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo wakati watu wamesema kwamba wewe hauna manufaa, kila mtu ametengana na wewe, hata mke wako amekutoroka. What if hiyo ndio wakati Mungu anakushughulikia? Nataka ujiulize hiyo swali. Hiyo wakati unataka ku give up sababu umeambiwa hii, sababu daktari amesema kwamba huwezi pona tena, amesema wewe siku zako zinahesabika, ugonjwa ni mbaya, ni kansa, haiwezi kapona. Bwana Yesu asifiwe. Now my question is, kama hiyo ndio wakati Mungu anakushughulikia, wakati ambao umetengana na wewe wote, umebaki peke yako, what if hiyo ndio wakati Mungu anataka kuzungumza na wewe? Zile mifupa zilisahaulika kabisa, ndiposa ziweze kupata uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. There is hope. Hiyo ndio kitu nimekuja kuambia leo. Kuna tumaini. Hezekia aliambiwa ya kwamba tengeneza nyumba yako, maana siku yako imefika, wewe unakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtu akuja kuambia leo, kesho ndio siku yako ya mwisho, utafanya nini? Nataka sasa muone ya kwamba kuna tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe umeletewa ujumbe, umeambiwa nani, wewe jua kesho ndio siku yako ya mwisho. Wengine hata tuliambiwa ya kwamba huko mahali ambapo huko na utatoka. Baba, si walikuambia hivyo? Si walikuambianga huko utatoka? Eh. Huko tuliambiwa tutatoka, hata mimi niliambiwa. Hezekia aliambiwa, wewe kesho tengeneza nyumba yako, mambo yako imeisha. Lakini alifanya nini? Alikuwa na tumaini. Sababu kama angekuwa na tumaini hata angepiga magoti. So niambia kesho nakufa. So sina hope. Wacha tu ningoje ifike. Lakini Hezekia alikuwa na tumaini kuna uwezekano apate nafasi nyingine. Akapiga magoti. Akazungumza na Mungu wake. So we, wakati wanaokuambia ati kwamba huwezi ukapata mtoto tena, unafanya nini? What do you do? Unakubaliana kwamba we ni tasa. We mwenyewe unaanza kujipea hiyo jina, mimi ni tasa, niliambiwa sisi za. Mungu hakuwahi tasa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakuwahi umba tasa. Wakati Hana alikuwa anachekelewa, kumbe ndio wakati Mungu alikuwa anamshughulikia. Bwana Yesu asifiwe. There is hope. Kama Hezekia aliomba mpaka akaambiwa nimekuongezea miaka mingine 15. Nakumbuka barua ilikuja akaambiwa kwamba kesho we mambo yako inaisha. Bwana Yesu asifiwe. So there is hope. Usijidharau ama usijichukie kwa sababu ya watu. Kuna tumaini. Ipo siku utachipuka tena. Na nimewambia mbegu wakati inapowekwa kwenye mchanga inaoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikichipuka, Lazarus alitoa harufu mpaka wakati Yesu alipofika pale akamwambia, Bwana, hausikia harufu, ananukia mbaya. Lakini hiyo Yesu hakusikia. Ambia jirani yako, Yesu hatasikia harufu yako hiyo mbaya wanasema. Hiyo harufu mbaya hawatasikia, yeye hatasikia. Wacha hao wakikutazama wanatema ama ni sawa. Yesu hatasikia harufu yako mbaya yenye wanasikia. Sijui kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Lazarus alikufa mpaka akaanza kuoza, lakini aliweza kupata uhai tena. Praise God. Tusome Psalms chapter 31. Psalms 31 from verse 11. Nasema, kwa sababu ya watesi wangu nimekuwa laumu, naam, hasa kwa jirani zangu. Ni kitu cha kutisha kwa rafiki zangu walioniona njiani walinikimbia. Nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Maana nimesikia masingizio ya wengi, hofu ziko pande zote. Waliposhauriana juu yangu, walifanya hila waondoe uhai wangu. Lakini mimi nakutumaini wewe Bwana, nimesema wewe ndiye Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Mpaka majirani, sababu wamezoea kila wakati ukibisha mlango anajua ni chumvi unataka. Ukibisha anajua ni sukari unataka. Ukibisha hivi anajua labda unataka kumuomba hata maji ya kunywa. Wangapi wameomba hata maji ya kunywa? Ah, msijidanganye. Usijidanganye. Unafika wakati hata maji ya kunywa huna, unaomba. Unataka kusema hamjawahi? Mmewahi? Yaani mpaka akisikia tu hata kama hajakuona lakini anajua huyu tu ni nani.
Amekujia chumvi. Jana aliomba sukari, leo najua ni chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata walipangiwa. Unajua wakati mwingine hata watu wa familia wao wenyewe wanatakanga kukuangamiza, sababu wanaona kwanza watu wa ukoo sana sana wale wa ukoo mnawajua huko, huwezi enda hata na baiskeli. Na beshte yangu mwingine aliniambia yeye akienda huko na gari labda iache kwa senta afike nyumbani mguu, sababu anajua akifika nayo hakutakuwa kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapanga njama venye watakumaliza wewe, lakini Daudi anasema kwamba Bwana wewe na kutumainia wewe, maana utanipigania. Bwana Yesu asifiwe. So whatever you are going through right now, wewe unamtumainia nani? Kile ambacho unapitia leo hii, tumaini lako liko kwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe unatumainia nani? Wakati uliachwa ukakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu mlipatana naye akakuahidi ni wewe tu. Ni wewe tu. Baadaye alienda. Ukaona ni kama maisha imefika mwisho. Kama unajua uli move on, jipigie makofi. So there is hope. Si yeye tu. Kuna uwezekano unaweza survive bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hili neno nimekuja nalo kwa sababu nimeona watu, kwa hakika watu wanajiumia sana. Wengine hata anajidharau yeye mwenyewe sababu anaona watu ni kama hawamtambui. Bwana Yesu asifiwe. Si lazima mtu akutambue. Si lazima. Mbele jirani yako si lazima unitambue. Ehe, yule ambaye lazima ananitambua ni Mungu. Na huyo akishakutambua basi. Bwana Yesu asifiwe. Niko peke yangu.
Amen.
Verse 17. E Bwana, nisiaibishwe, maana nimekuita. Waaibishwe wasio haki, wanyamaze kuzimuni. Midomo ya uongo iwe na bubu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi, kwa majivuno na dharau. Bwana Yesu asifiwe. Hao ambao wanakudharau kuna siku watanyamazishwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku watanyamazishwa. And I want to tell you this. Unaona wale watu ambao walisema kwamba hauwezi enda mbali, ndio watakuwa wa kwanza kusema, "Wa, kumbe Mungu yuko. There is God." Alafu ukitaka kujua Mungu pia kuna kiburi, wacha hiyo yako. Akitaka kukubariki anakubariki mbele ya maadui wako. Sasa hiyo ndio kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenda huko chini kwa kubariki kwa siri mbele yao. Bwana Yesu asifiwe. Mahindi wakati umelipanda ukishazizika pale iko peke yake. Kumbuka hiyo shamba yako alisema hii haiwezi mea kitu. Hii shamba imekufa. Unajua kwa anaroganga mpaka shamba, unajua haiwezi mea kitu. Lakini hiyo siku watakaoona ukitoa mahindi double double. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ndio kiburi. Napendanga sana kiburi ya Mungu wakati sababu yeye akikuinua na kuinua mbele yao. Wakati mtu unachipuka kila mtu anaona. Wale wote wenye walisema hii ng'oeni hii haiwezi kamea tena, wataiona, wataipita tu hapo ikitoa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza hao ndio watakuwa kwanza kukula hiyo matunda ya hiyo mti, bila kukumbuka ya kwamba walisemanga hii mti haiwezi kamea tena. Bwana Yesu asifiwe. So there is hope. Jiambie tu ya kwamba kuna tumaini.
Hata kama sasa huna kazi ni sawa, utakuja kuipata hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnasikia hiyo word, there is hope. Sijui mnaichukulia vipi? Mnaichukulia vipi? Kama vile mifupa ziliweza kupata uhai, na wewe utapata uhai tena. Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo labda wamekusahau kabisa. I'm very sure kuna watu wamesahaulika kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wamekusahau kabisa. Watakuja kukutafuta tena. Waliokuona wanatema mate kwa sababu unatoa harufu mbaya. There is a story about the bleeding woman. Yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka ilikuwa 13. 12 years. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka mjiweke kwa nafasi ya huyu mwanamke. 12 good years. Cha kwanza hata hakuwa na marafiki. Ni nani angeweza kukaa karibu na yeye na hiyo uvundo yote? Praise God. Walikuwa wakimuona tu hivyo anatema mate na hajamfikia, hata hajawafikia. Usicheze kutoka na damu 12 good years. Lakini nataka nikuambie waliokutazama wakitema mate, hiyo harufu mbaya Mungu anaweza akaigeuza ikiwe marashi matamu. Watamani tu kukukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo harufu mbaya Bwana ataigeuza. 12 good years. Huyo hakuwa na marafiki. Yaani maisha yake, najaribu kupiga picha maisha yake venye ilikuwa. Miaka 12 si mchezo. Wacha wewe umesahaulika tu last month. Hujaongea na wao siku moja tu ushaanza stress. 12 good years. Wewe ni jana tu uliambiwa usinipigie simu tena. Bwana Yesu asifiwe. 12 good years. Lakini kumbe huyu mwanamke alijua kwamba bado kuna tumaini, anaweza akapona tena. So there is hope, my brother, my sister. Wengine hata wameachwa leo hii kwa sababu hawezi kupata watoto. And men, wanaume, kama unajua uliacha mke wako kwa sababu unaona kwamba hawezi pata mtoto, si yeye anapeana mtoto, ni Mungu anapeana mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku ataitwa mama ya watoto. Nani angejua kama Hana angepata mtoto? Praise God. There is hope. Lazima utachipuka tena. Mbie jirani yako utachipuka tena. Yeah, utachipuka tena. Lakini hautakuwa jinsi ulivyo leo hii. Kumbuka ukichipuka utakuwa mtu mwingine tofauti. Kuna siku baba utasimama hapa, hata huko mwisho wa mwezi hamtaona mwenye ako huko mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku itafika, itabidi tuongeleshe hao wenye wako huko nyuma watusongee, sababu hatutoshi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii nafasi ni ndogo sana. So in every situation there is hope. Haijalishi unapitia nini, lakini kuna tumaini, ipo siku. Time yangu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. So ambia jirani yako kuna tumaini. Mama, kuna tumaini. Hiyo ugonjwa ilikushika kwa kuambia utapona tena, kuna tumaini. Wenye wamekuzoea kwamba wewe ni ombaomba, hao ndio watakuomba sasa. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watakao kuomba. Usijali hayo majina, kumbuka Mungu ako na uwezo wa kubadilisha hata majina.
Bwana Yesu asifiwe. Atabadilisha hiyo jina yako na atabadilisha hiyo hali yako. Nikitoka hapa, there is hope. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tumaini. May God bless you.
Pigia Yesu makofi mazuri.